Na mtazamaji, ripoti za hivi punde zimefichua kuwa washirika wa Rais William Ruto wameamua kumshambulia rais wa zamani Uhuru Kenyatta sasa hivi na maafisa wa serikali yake kwa matukio yaliyojiri muda mfupi kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2022. Kulingana na chapisho la gazeti la The Standard Jumapili, serikali ya Kenya Kwanza imeamua kurejelea matukio yote yaliyoweza kutangulia kutangazwa kwa William Ruto kuwa rais mteule. Wale ambao watachunguzwa ni pamoja na maafisa wa zamani wa Uhuru Kenyatta ambao walistakiwa kutekeleza mauaji ya ziada ya mahakama, uhujumu wa uchumi na matumizi mabaya ya mamlaka. Serikali mpya inapanga kuunda tume ya kukamata nchi ili kuchunguza suala hilo juu ya rais mstaafu. Nikinukuu, ninaweka wakfu wiki ya kwanza ya Januari kwa mgao huu. Hatutaki sheria inayotufanya tuonekane kana kwamba tunaendesha gari kwa kutumia kioo cha nyuma. Tunaandaa rasimu ya chini ambayo inatufahamisha siku zijazo kuhusu jamii yetu, kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah alisema. Na mtazamaji, kama unavyotazama kwenye gazeti hilo kwenye screen yako, Ruto allies go for Uhuru era state capture payback time, Kenya Kwanza to revisit events that preceded the announcement of William Ruto as president last year, as well as those behind extrajudicial killings, economic manipulation and abuse of authority which led to suffering of Kenyans as it seeks to set up a state capture commission. Hata hivyo, hatua hii ya Kenya Kwanza inajiri baada ya rais huyo wa zamani kusema kuwa anaenda kuongoza mikutano katika eneo la Mlima Kenya na wanasiasa walioshindwa katika uchaguzi mkuu wa 2022 ili kuwahurumia Wakenya ambao wamekuwa wakiteseka kwa miezi kadhaa. Hatua hii ya Uhuru ilikuja kuwa tishio kwa serikali ya Kenya Kwanza na wameahidi kila wawezalo kumzuia. Je, mtazamaji, unaunga mkono hatua hii ya Kenya Kwanza dhidi ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta? Na kuachia uwanja huo wa comment section, like video hii kisha usubscribe kwa taarifa nyingi zaidi kama hizi kila siku.